Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu aliye hai. Pia namshukuru Mungu kwa kunipa tena kibali siku ya leo kusimama mbele yenu kwa ajili ya kwenda kufundisha neno lake ambalo yeye mwenyewe ndo ameniambia nizungumze na nyinyi siku ya leo. Unajua dhambi ilitendeka mwanzo wa dunia na waliotenda hiyo dhambi walikuwa ni Adamu na Eva, ambapo kizazi chote hiki ambacho kipo hakikuwepo kipindi hicho. Kwa hiyo lakini tulikuja kulisi zile dhambi ambazo walitenda wale watu wawili. Na ili kujitoa kwenye hiyo dhambi ambayo umelisi ni kumpokea Yesu, kumfanya awe Mwokozi wa maisha yako. Kwa sababu Yesu alitumwa duniani ili kuja kutukomboa. Kwa hiyo mateso yote aliyoyapitia pale msalabani na shida zote hizo ndo shida ambazo litakiwa sisi wote tuzipitie, yani tuwe nazo miaka yote. Kwa hiyo Yesu alikuja kafa msalabani kwa ajili ya kutulipia lile deni ambalo tulitakiwa tulilipe kwa mateso makali, lakini Yesu alikuja akateswa, kwa hiyo akawa ametulipia deni, yani tukasamehewa sisi dhambi, tukawa huru kweli kweli. Na ili uwe huru ni lazima mpokee Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako. Ukishafanya hivyo, baada ya kuokoka kumpokea Yesu maishani mwako, kuna jambo lingine linatakiwa kwanza ulijue, ambalo watu wengi sana wanashindwa kutambua. Kwa nini nimeokoka lakini bado nipo kwenye mateso yale yale, bado hakuna jambo lolote lililobadilika kwenye maisha yangu? Sasa leo nataka nikwambie siri ambayo watu wengi sana hawajaijua. Na ili uweze kupona tatizo lililokuwa nalo ni lazima kwanza ujue chanzo cha hilo tatizo, limeanzaje na limekuwaje. Kwa sababu hata ukiumwa sasa hivi ukienda hospitali, mbali na kwenda kupimwa vipimo, kuna maswali ambayo dokta anakuuliza kutaka kujua kiini cha hilo tatizo ambalo umeenda kuripoti, kwamba linakuuma, lilikuanzaje, ipoje ipoje. Yaani kuna baadhi ya maswali mpaka utaulizwa tu hata kama utapimwa. Sasa naenda sasa kwenye upande sasa wa kiroho sasa. Kwa nini nimeokoka lakini bado matatizo yangu hayaishi? Iko hivi. Kuna vifungo vya mababu zetu wa kale ambao walishazaa mama zetu, wa baba zetu. Kuna mababu na mabibi ambao kipindi hicho waliwekwa maagano ambayo yanakuja kutuasili sisi ambao hatukuwepo kipindi hicho. Kwa hiyo kuna madhabahu ambayo ilishafungwa katika ukoo wako. Wale wazee wa zamani waliweka mikataba. Kwa hiyo huwezi kujua ni mikataba gani waliiweka. Pengine waliweka kwamba labda kizazi